Kuswayi hili si jina lake. Mwenye Barzanji kamuita Mujammi, na pia bahati nzuri katoa sababu kwa nini kamuita Kuswayi. Asema wasummia Kuswayi litakaswihi fi biladi Qudaati alqasiya, fi biladi Qudaati alqasiya, kwamba na aliitwa Kuswayi kwa sababu, kwa ufupi ni kwa sababu ya kukaa mbali na nchi yake ya asili, sababu huyu Kuswai kwa asili ingetakiwa awe ni mtu wa Maka, lakini alichukuliwa baada ya Kilabu. Kilabu alikufa wakati huyu ana umri wa miaka 2. Kwa hiyo mama yake ambaye anaitwa Fatima binti Saad ndio mama aliyemzaa Kuswai, anaitwa Fatimatu binti Saadi. Huyu aliolewa na mwanamume anaitwa Rabi'atu ibn Haram. Rabi'atu bin Haram huyu ni katika Bani Khuzaa. Huyu sio Kumkuraishi, ni katika Bani Khuzaa huko, na ni watu wa mbali, masharifi Sham, sehemu za mbali kabisa huko za vijijini ndani ndani huko Syria, huko ndani ndani kabisa huko Sham. Kwa hiyo aliondoka naye akawa anakaa naye huko, yeye akaitwa Kuswayi kwa sababu ya kukaa mbali na familia yake. Lakini huyu Kuswayi baadaye alikuja akamwoa mtoto wa mtawala wa Maka. Huyo mtawala alikuwa akiitwa Hulailu ibn Hubashi, Hulailu ibn Hubashiya ibn Salul. Huyu mtawala huyu alikuwa na mwanaye anaitwa Huba, naye ni Bani Khuzaa. Huba akaolewa na Kuswai. Alipoolewa na Kuswai, kwa ufupi ni kwamba Kuswai akapata madaraka ya mji wa Maka. Kupata madaraka ya mji wa Maka ikampa sasa fursa ya kuwakusanya Makuraishi. Sasa Makuraishi walitawanyika ulimwenguni, wengine wako Syria huko ndani ndani, wengine wako mbali. Hawakuwa Makuraishi wote Maka, hapana, walitawanyika kila mahala katika ulimwengu, sehemu mbalimbali katika bara la Arabu. Lakini walillahi alhamdu, Mungu alimpa taufiki huyu ya kukusanya ndugu zake wote. Ndio hapo jina sasa la Kuswai, la jina lake akaja kuitwa Mujammiu, jina la kazi kubwa aliyoifanya, yani mkusanyaji. Ndio pale tunaambiwa wakuswayi la amri, wakuswayi la amri kana yuda, wakuswayi la amri kana yudaa mujammia bihi jamaa Allahu qabaila min fihrin. Na Kuswai na muapa Mwenyezi Mungu, na muapa Mwenyezi Mungu, huyu Kuswai huyu alikuwa akiitwa Mujammi kutokana naye, kwa sababu yake yeye Mwenyezi Mungu amekusanya makabila ya Kikuraishi. Kwa sura hiyo basi, kwa sura hiyo Makuraishi walillahi alhamdu, huyu Kuswai ndo anaitwa Quraishul Asghar. Kwa nini? Ni kama vile ni mzazi tena wa Makuraishi, ndio maana kaitwa Quraishul Asghar. Quraishul Al-Awsat ni Fihri, ndiye makabila yote yametokea hapo, lakini kaitwa kama ndiye baba na mkombozi wa Makuraishi huyu Kuswai. Na Kuswai katika historia yeye ndiye alianzisha Darun Nadwa, husemekana hasa katika historia ndiye alianzisha hili bunge. Na Darun Nadwa kazi yake ni mashauriano, na lilikuwa haliamuliwi jambo kubwa isipokuwa yeye ndo anaamua. Kule Maka kuna kitu arifada, mpaka leo inaendelea, rifada na siqaya. Rifada ni kugawanya vyakula huduma ya chakula, sikaya ni huduma ya maji. Aliyebuni jambo hili ni huyu Kuswai. Lakini Kuswai pia katika mambo muhimu ya kujifunza sisi Waislamu, katika moja ya mambo aliyoyafanya ni kuwagawanyia Makuraishi ardhi. Kila Makuraishi walipewa ardhi katika mji wa Maka. Bani Abdidari mtakuwa kule, Bani si wapi mtakuwa huku, Bani Asadi mtakuwa kule, na Bani huku. Yeye aliwagawanyia ardhi katika kujua kwamba ardhi ni jambo la thamani kubwa sana. Basi huyu Kuswai alifanya kazi ya kuhakikisha ndugu zake hasa Makuraishi anawagawanyia ardhi katika kila sehemu. Ni kwamba alitumia fursa vizuri ya kuwawezesha watu wake wa karibu, na sisi watu wetu wa karibu kwa hakika ni Uislamu na Waislamu, ndio kitu kilichokuwa karibu yetu zaidi, kuwezesha madaraka yake aliyatumia katika kuwawezesha ndugu zake na kuwakusanya kuwa kitu kimoja. Kwa maana utasema kwamba huyu anastahiki kuitwa Quraishul Asghar kwa sababu ndiye aliyefanya kazi kubwa sana ya Makuraishi. Mpaka leo Makuraishi wana heshima kubwa kiasi hiki, ni huyu Kuswai. Kuswai alizaa kama tulivyowahi kuishiria katika sehemu fulani, alizaa watoto wanne. Ndiye aliyemzaa Abdu Manafi, ndiye aliyemzaa Abdul Uzza, ndiye aliyemzaa Abdudar, ndiye aliyemzaa Abdu Kuswai. Lakini alipokufa madaraka yote, sehemu kubwa madaraka ya migawanyo ya rifada, siqaya, si nini, alhijab, ile kuilinda Alkaaba, jukumu la huduma kwa Alkaaba aliwapa Abdidar. Abdidari ni katika kizazi cha Kuswai, walipewa jukumu lile, lakini kidogo kutokee vita baina ya ndugu na ndugu, kwa sababu hawa Abdi Manaf walikuja juu wakasema hapana, pamoja kwamba wamegawanyiwa, lakini ili kuwe na usalama kila mmoja apewe majukumu. Kwa arifada na sikaya, sio mpaka leo kama ipo, lakini kwa muda mrefu ikabakia kwa hawa Bani Abdidar. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam sasa kwa upande wa Kuswai tunampata kwa huyo Abdu Manafi, kwa sababu Abdu Manafi ndiye mtoto bora kuliko wote katika hawa watoto wanne wa Kuswai, ndiye mtoto bora kuliko wote. Na inajulikana kwamba hawa wazee wote wa Mtume Muhammad Allah subhanahu wa ta'ala aliwachunga. Siambiwa hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin abaahu al-amjada saunan lismihi, kwamba alihifadhi Mwenyezi Mungu kwa ajili ya utukufu, kumtukuza Mtume Muhammad, karamatan li Muhammad, mafulu min ajilihi, ya kwamba kwa ajili ya kumtukuza Mtume Muhammad. Abaahu al-amjada, wazazi wake ambao ni amjad, watukufu mno. Lakini kwa nini wahifadhi? Sauna lismi, kulilinda jina la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapo tunaweza sisi watu wa sasa tukapata jambo kwamba kuna umuhimu sana wa kuchagua nani wa kuolewa na binti yako na nani wa kuolewa na kijana wako, nani wa kumoa binti yako na nani wa kuolewa na kijana wako. Kwa sababu hiyo inafanya jina lako liendelee kuhifadhika. Maanake ile ismu imetajwa tu pale, lakini maanake ni kuhifadhi heshima ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio ile taraku sifaha falam yusibuhum arun, kwamba waliacha uchafu ule ukijahilia, zinaa ya wakati wa ujahilia. Ndio maana pale tulisema Abdallah alifatwa na Rukaya binti Naufal, ambaye bwana nizini mithlu kalibilu lati nuhirat anka, kwangu mimi una fungu la ngamia mfano wa wale waliochinjwa kwa niaba yako. Kwa sababu baba yake Abdallah, tukifika tutakuja kuzungumza baba yake Mtume Muhammad Abdullah, yeye Katika Uislamu anajulikana kama adhabihu. Dhabihu katika Uislamu wako wawili, wachinjwa ni wawili, ni Ismail na pia dhabihu wa pili ni baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baba yake Mtume ilikuwaje atake kuchinjwa? Ni huyu Abdul Muttalib ambaye tutakuja kumsoma. Alipozaa watoto, alipomzaa mtoto wa kwanza ambaye ni Harith, alimwambia Mungu, nikipata watoto 10 nitawachinja kwa ajili yako, nitamchinja mmoja kwa ajili yako, kama alivyokuwa ametaka kufanya Nabii Ibrahim alayhi salam. Basi kura ya kutaka kuchinjwa ikamwangukia Abdullah. Kila kifanya namwangukia Abdullah, baba yake Mtume Muhammad. Kila kifanya namwangukia Abdullah. Basi namna ya kumbabadua na hali ile, ikabidi kuchinjwe ngamia 100 kwa ajili ya kuondoa ile nadhiri mbaya ambayo waliweka. Basi walichinja ngamia 100. Sasa